Tunayo kazi moja tu. Watanzania sasa tunayo kazi moja tu. Ni kumpiga. Uwezo kumpiga tunao. Sababu ya kumpiga tunayo. Na nia ya kumpiga tunayo. Tunataka dunia tuelewe hivyo kwamba hatuna kazi nyingine. Ni hotuba ya Rais Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania, akitangaza vita vya Kagera kumfurusha madarakani Field Marshal Idi Amin Dada. Aliingia madarakani kwa kumpindua Milton Obote, swahiba wa Nyerere. Moto kawaka kuanzia Oktoba mwaka 1978 na kuzimika Juni mwaka 1979 na Field Marshal Amini kula kona. Vyombo vya habari vikaandika Amini muuaji na mla nyama za watu wazamishwa. Rais Hugo Chavez wa Venezuela yeye akasema, nina shaka kama Idi Amini alikuwa muuaji kama inavyosemekana. Badala yake alikuwa mtetezi wa nchi yake. Mary Okurut, msemaji wa chama tawala cha Uganda, akareact. Mtu yeyote anayedhania Idi Amini alikuwa mtu mwema, atakuwa na matatizo ya akili. Wewe unasemaje? Ngoja kwanza mimi niseme. Halafu na wewe utasema yako kuhusu Amini, najua unayo. Mimba ya vita ya Kagera ilitungwa tarehe 25 Januari mwaka 1971. Siku Milton Obote, rais wa kwanza wa Uganda, alipopinduliwa. Ilikuwa ni mwaka 1972 siku vijana wa Obote walivyofanya shambulio la kumpindua Amini likabuma na mtoto kuzaliwa Oktoba mwaka 1978, siku Nyerere alivyotangaza vita na Amini na mtoto huyo huyo kufariki tarehe 11 April mwaka 1979, siku Idi Amini alipopinduliwa na kukimbilia Libya na baadaye Saudi Arabia. Hivi kwanza unajua mshikaji ilikuwaje akampindua Obote? Ilikuwa hivi, Uganda ilipopata uhuru mwaka 1962, Idi Amini alipandishwa cheo kuwa meja na afisa utawala wa jeshi la Uganda. Akakitumia cheo hicho kuingiza jeshini watu wa kabila lake kwa sababu Afrika ukabila ni jadi yetu. Mwaka 1969 likafanyika jaribio la kumuua Rais Milton Obote lakini likadunda. Uchunguzi wa kiintelijensia ukafanyika na ripoti kupangwa kusoma tarehe 25 Disemba mwaka 1970 mbele ya Rais Obote. Usiku wa tarehe 25 kuamkia siku ya kusomwa kwa taarifa mbele ya rais, likapigwa tukio baya zaidi. Mnadhimu mkuu wa jeshi la Uganda Brigadier Pierino Okoya akauawa na hivyo ripoti haikusomwa tena. Obote akaunda tume kuchunguza mauaji ya Brigadier. Pia akaagiza kuwa akirudi toka Singapore, alikokwenda kuhudhuria mkutano, apate ripoti ya matumizi mabaya ya fedha kwenye ofisi ya Amini. Wakati huo Amini amepokonywa madaraka yake, amebakia ni desk officer tu. Yaani ofisa asiye na kifungu wala malupulupu. Anapiga miayo mingi mingi kwa ofisi. Januari 25 mwaka 1971, saa 1 kamili asubuhi, Amini akaamua kupindua nchi kabla ya Obote hajarudi kumshughulikia na Obote kukimbilia Dar es Salaam. Obote alifeli sana. Ina maana wahenga waliposema mchuzi wa mbwa ni mtamu ukiwa wa moto hakuelewa. Nderemo na vifijo vilienea Uganda yote kwa kumpata Idi Amini. Kipenzi cha watu aliyekuja kuwageuka baadaye kwa sababu ngoma ikivuma sana mwishoni hupasuka. Moja kitu kikubwa walichompendea Amini ni kuifanya Kagera kuwa sehemu ya Uganda. Sijui nini kilimvutia kutoka ukanda huo hadi kuivamia ardhi ya watu hadi kuua watu wasiokuwa na hatia. Hivi, unajua kuna koo zilipotea kabisa huko Kagera kwa sababu ya ushenzi wa Amini? Wahanga wanaita Ebita bya Amini. Katika kutekeleza yake ya kuivamia Kagera, majeshi ya Amini yalivuka mpaka na kuingia Mtukula Tanzania. Agosti 24 mwaka 1971, ASSP Hans Poppe, mkuu wa polisi mkoa wa Kagera, akiwa mpakani Mtukula kuionya Uganda kwa kuingia Tanzania. Majeshi ya Uganda yalimpiga risasi kwenye paja la kulia. "Do not kill me please." Hansi aliwasihi wanajeshi wauaji. Jamaa yakaondoka naye jumla. Miezi 13 baadaye, Mwili wa Hans ulipelekwa katika hospitali ya Mulago na kukabidhiwa kwa Profesa Segi Tumwini. Ilikuwa Septemba 21 mwaka 1972, ukiwa na majeraha mengi. Madaktari wakaamua kuutunza mwili huo kwa siri hadi Amini alipopinduliwa na kurudisha Tanzania. Hans Poppe alikuwa ni Mtanzania Suriama wa Kijerumani. Tarehe 23 Mei mwaka 1979, mwili wa Hans Poppe ulikabidhiwa kwa mzee Benjamin Mkapa, wakati huo ni waziri wa mambo ya nje, na kupumzishwa katika makaburi ya Makanyagio pale Iringa tarehe 26 Mei mwaka 1979. Moyo wangu ukahuzunika kweli. Septemba 17 mwaka 1972, vijana wa Obote walifanya jaribio la kumpindua Amini wakitokea Tanzania, wakapotezwa wote. Nakumbuka walikuwa na konvoi la maroli ya kijeshi 77 wakivuka mpaka kuelekea Uganda. Walishambuliwa na jeshi la anga. Kipindi hicho jeshi la anga la Amini lilitisha Afrika Mashariki na Kati. Vijana wake walipata mafunzo huko Urusi. Amini alivyoona vijana wa Obote wamemkosa kosa, aliamua kufanya revenge kuitandika miji ya Bukoba na Mwanza kwa kutumia ndege zake za kijeshi. Raisi Siad Barre wa Somalia akaingilia kati kusuluhisha mgogoro huo kupitia Mogadishu Agreement yaliyofikiwa Oktoba mwaka 1972. Walikubaliana nchi zote mbili kurudisha kilomita 10 nyuma majeshi yake kutoka mpakani. Walioshiriki katika mazungumzo hayo ni mawaziri wa mambo ya nje, yaani John Samuel Malecela wa Tanzania, Joshua Wanume Kibedi wa Uganda na Umar Ate Ghalibu wa Somalia. Lakini pia katibu mkuu wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, OAU, Enzo Ekanga Kinaye alihudhuria. Tangu mwaka 1972, Amini na Nyerere waliishi kwa kuvumiliana hadi Oktoba 27 mwaka 1978, majeshi ya Uganda yalivyoivamia Tanzania na kukalia eneo la kusini mwa mto Kagera. Mapigano hayo yalisababishwa na Kanali Juma Ali Oka Rokoni Butabika ili kujipatia sifa za kijinga kutoka kwa Amini. Kanali Butabika aliamrisha vikosi vyake kwenda kuivamia Tanzania bila ruhusa kutoka kwa wakubwa zake. Ni baada shemeji yake mwanajeshi kuingia Tanzania na kufanya fujo, askari wa Tanzania wakamla kichwa. Kwa amri ya Butabika, majeshi yalivamia na kuikalia eneo la mto Kagera, sehemu ya Kyaka, na kwa siku hiyo moja tu zaidi ya raia 1500 waliuawa. Askari wakapora magari mazima na yale mabovu yaling'olewa vipuri. Wakaiba mpaka masufuria na vijiko, hadi nikajiuliza hawa kweli walikuwa wanajeshi au sungusungu. Kiwanda cha sukari cha Kagera na shamba la miwa viliteketezwa. Lakini pia wakapora ng'ombe 12,900 katika ranchi ya Narco na kuacha ng'ombe 100 tu waliokonda. Wamiliki wa ranchi hiyo ambao ni raia wa Australia hawakuonekana baada ya uporaji huo. Watanzania 485 waliopelekwa gereza la Mutukula upande wa Uganda waliuawa kwa baruti. Askari wa Amini waliwaua na mwingine alipigwa mpaka mdomo kamwagika. Alisimulia shuhuda moja kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam. Baadaye Radio Uganda ikatangaza.